Mtazamaji wa Thamarat TV, bado tunaendelea kukupatia yote ambayo yanajiri katika Mazaug Lunch Party 2020 ndani ya ukumbi wa Starlight. Lakini kama nilivyokuambia, bango hili ni la wadhamini wetu ambao wametupatia nguvu au wamepatia nguvu Mazaug Lunch Party, na kama unavyoona hapa, ukiangalia kwa pembeni hapa utakutana na Genuine Fashion. Hii ndio logo yao ambao wanaitumia kwa ajili ya mambo yao kadha wa kadha. Hatufahamu ni nini, tunaona logo tu, lakini mhusika mwenyewe ndio huyu hapa, ataweza kutuambia anaitwa nani, lakini wanajishughulisha na nini, lakini pia kwa nini kaamua kuungana na Mazaug katika shughuli hii. Habari yako?
Salama, habari ya saizi?
Salama, mambo yanakwendaje?
Mungu ni mwema.
Unajisikiaje kufika siku ya leo, lakini pia kuwa mmoja wa wadhamini wa Mazaug Lunch Party?
Najisikia furaha kabisa, najisikia amani kabisa, na ilikuwa pia ni maono yangu kuwa na facilitate sehemu kama hii hapa ambapo panatolewa elimu na vitu vingine kama hivyo, lakini pia ipo ile nia ya kumtukuza Mungu kwa mambo kadha wa kadha, kwa sababu hii hafla imeandaliwa na Mazaug ambao wao ni waimba kaswida, so wana lengo la kuelimisha jamii, lakini pia wana lengo la kuhamasisha watu kuhusiana na mambo yanayomhusu Mwenyezi Mungu.
Ni mara kwa ngapi kuungana na wao katika hili?
Hii ni mara yangu ya tatu tangu waanze utaratibu wa hii Mazaug Lunch, mara zote huwa nakuwa nao. Kwa hiyo kuanzia pale Lamada nilikuwepo, mwaka jana hapa Starlight nilikuwepo, na leo nipo, na inshallah tukijaliwa tutaendelea kuwepo miaka yote.
Tabasamu linaashiria kuwa unatamani kuendelea kuungana nao. Sasa turudi nyuma, nini ambacho kinakupatia nguvu mpaka, kwa sababu mara ya kwanza kuna watu akifanya na kazi au akifanya kazi na watu kwa mara ya kwanza, anawezekana akapata result mbaya akaachana nao, au pengine akaona basi. Lakini wewe umefanya mara ya kwanza, umekuwa nao mara ya pili, sasa hivi mara ya tatu, lakini umesema pia unatamani kufanya nao kazi kwa mara nyingine tena. Kipi ambacho kinakupatia nguvu?
Basically kuna vitu vingi ambavyo vinanifanya mimi niweze kuwa nao mara kwa mara. Ya cha kwanza kabisa ni ile elimu ambayo mimi pia binafsi pamoja na watendakazi wenzangu tunaipata. Tumepata elimu kubwa ya ujasiriamali kupitia Mazaug Lunch, tunapata burudani, lakini pia tunapata kukutana na marafiki wengi. Tumetengeneza network kubwa kwa sababu ya Mazaug Lunch. Sisi kazi yetu kubwa ni kuvalisha watu. Sisi tunavalisha watu, tuna design, lakini pia tuna imports, tunauza nguo za kiume, lakini pia na viatu. So tumetengeneza network kubwa sana na watu kwa sababu ya Mazaug watu tuliokutana nao Mazaug wamekuwa ni marafiki wetu wa karibu, wamekuwa ni wateja wetu wakubwa. Kwa hiyo tunatamani tuendelee kukutana na watu wengine na sura nyingine. Lakini pia elimu ambayo inatolewa inatufanya sisi kujitambua, kujielewa na kujua wapi tulipo, tulikotoka na tunakoenda. Ndio sababu kubwa ambayo inatufanya pia tuendelee kuwa sehemu ya Mazaug Lunch.
Dakika moja kuizungumzia Genuine Fashion ni nini, mnafanya kazi gani, lakini mnapatikana wapi na website zenu labda na vitu kama hivyo.
Okay, Genuine Fashion ni kampuni ambayo inajihusisha na masuala ya mavazi kwa wanaume. Tuna import nguo za kiume pamoja na viatu, lakini pia tuna design na tunashona wenyewe. Kama unavyoona appearance ya wasanii wote leo wamevalishwa na Genuine Fashion. Mimi mwenyewe unavyoniona, muonekano wangu unauona ukoje, nimevalishwa na Genuine Fashion. Genuine Fashion iko Tabata, maeneo ya Aroma. Ukifika pale kuna sehemu inaitwa kuna sehemu inaitwa Best Choice. Ukiuliza tu dukani kwa MC Kijana, unakuwa umefika Genuine Fashion. Lakini kikubwa ambacho tunafanya ndio hicho, tunavalisha wanaume kuanzia watoto wa mwaka mmoja mpaka mwaka wa mwisho kabisa wa uhai wa mwanadamu ambao amejaliwa.
Okay, neno moja kwa kiongozi wa Mazaug lakini pia na kwa kundi zima la Mazaug.
Mimi ninamtia moyo na ninamuomba aendelee kukutana na watu wengine ambao ni wadhamini kama ambavyo tupo sisi, ili watu waendelee kupata elimu na waendelee kutengeneza network kupitia Mazaug, lakini pia aendelee na ile focus yake kwamba anatarajia kitu kikubwa, na kupitia jamii ambayo hatakutana nayo na ataitengeneza atafanikiwa, kwa sababu ni jambo ambalo ni la heri analifanya pamoja na timu nzima ya Mazaug Lunch.
Nikushukuru sana.
Asante.